Ugumu wa kuandaa uchaguzi Agosti mwaka ujao ukiendelea kudhihirika, jukumu linasalia kwa wabunge kutegua kitendawili cha jinsi bunge litapitisha bajeti ya kufadhili uchaguzi huo pamoja na huduma za serikali hata baada ya bunge kuvunjwa kufikia tarehe 7 Juni mwaka ujao. Waziri wa Hazina ya Kitaifa Henry Rotich anasema hakutakuwa na tatizo lolote mradi tu bunge litekeleze wajibu wake.
We have had a discussion with them on those funding requirements. Obviously, they had already some equipments that they acquired in the last general elections. So they are taking stock of what they have and then what are the new requirements that they need.
Mkutano wa siku mbili baina ya tume ya IEBC na kamati ya bunge kuhusu sheria uliafikia kwamba IEBC ihakikishe mahitaji yake yanaorodheshwa kulingana na umuhimu na kuidhinishwa katika bajeti ya mwaka huu ili kuwezesha tume hiyo kuendeleza shughuli zake hata bila mgao thabiti wa fedha katika bajeti itakayofuata. Mwenyekiti wa kamati hiyo ya sheria Samuel Chepkonga alikuwa ameeleza kuwa kamati yake itaangazia kuwasilisha mswada wa kurekebisha vipengee mbalimbali vya katiba, nia ikiwa kusongesha tarehe ya uchaguzi pamoja na kuongeza muda wa kuhudumu kwa makamishna wa IEBC. Muhula wa makamishna hao unafaa kukamilika Novemba mwaka ujao na hivyo lazima uongezwe iwapo tarehe ya uchaguzi itasongeshwa hadi Jumatatu ya 3 ya mwezi Disemba.
Bado tutajaribu kulete huo mswada kwa bunge ili ijadiliwe, kwa sababu tunaona kuna vitu zingine zilikuwa zimesahauliwa katika hiyo amendment, na tutajaribu kuona ya kwamba tumeirekebisha ili itakapokuja bunge itakuwa na usawa.
Tumeweza kubaliana kwamba tume lazima iweze kupewa fedha za kutosha, na wakati watafungua bunge mjadala huo utaweza kuletwa ili kwamba tumewezeshwe, mjadala huo ufanywe na kisha baadaye tume iweze kupewa pesa za kutosha.
Aidha, tume ya IEBC imetakiwa kuhakikisha mifumo yake ya kiteknolojia inaboreshwa mapema ili kuepuka hitilafu kama zilizoshuhudiwa kwenye uchaguzi wa mwaka 2013 katika kuwasilisha matokeo ya uchaguzi. Sam Gituku, Nipashe Wikendi.